When Pastor Kim came to this church, mnakumbuka Pastor Kim alikuja hapa lini? Nani anakumbuka? Alikuja lini? Pastor Kim alikuja hapa na watu ile time madereva na makanga walisoma hapo. Na nikiwa nimeketi pale, I spotted him. Na nikaambia, tulikuwa tumekaa na patron wetu, nikaambia patron, huyu nitamchukua huyu. Because I spotted something in him. Mnakumbuka hata yeye ndiye alitufunza about praise the Lord. Sasa mnasema amen. Na ako hapa mwenye aliwafunza praise the Lord. Yeye ndiye alitufunza. Wakati nilijaribu kufikiria mahali Pastor Kim ataenda, na nikaambia Njoroge, Njoroge, tufanyie Pastor Kim nini? Jioni moja wakaniambia wameenda na Pastor Kim Limuru. Na wakati huo alikuwa anaenda Limuru, Kush alikuwa ameanza fellowship. Sasa mimi nitaongea ukweli. Wale walikuwa hapa nikawauliza na Kush, wakaniambia huyu ni mstrong kuliko Kush, jui. Lakini mimi sijui vile waliona. Sawa, hiyo ni mambo yao. But I thank God because Kush ana serve under Pastor Kim. And I thank you for the relationship that you had. And I want to tell you, kanisa letu la Limuru fellowship ya kwanza walienda kwa hoteli. The first fellowship wakajaa kwa hall, wakatoka kwa hoteli hapo nje, wakapewa mahali waweke hema. And now hii kazi yote mnaona, na hawajakuja na watoto wao Sunday school. Sasa wako na miezi. Hii kazi yote mnaona imefanyika na miezi 2. 2 weeks, 2 months ndio hii kazi imefanyika. Atiriri mwakoragwo kũ tene.